Yes, this is Adobe Premiere Pro Intermediate Level. We are Snart Academy Training Center. We are everywhere. This is Nicholaus Nzogela talking. You can join our WhatsApp community by scanning the code. You can also reach us through the contact below. This is tutorial number 9 of Adobe Premiere Pro Intermediate Level. Yes. Okay, so in today tutorial tutaenda kuangalia still images. Tumecheza kidogo na videos, lakini leo tutaenda kuangalia kidogo kiundani kuhusu still images. Yeah, so tunawezaje kufanya kazi na still images kwenye Adobe Premiere Pro? Na still images labda unaweza ukawa unataka kuzitumia kwenye labda slideshow au uingize tu kwenye videos. Zinatumika sehemu mbalimbali kama umewahi kukutana na hiyo. Sasa nataka tujue kama namna tunaweza tuka customize kwanza time ya kwa nenda kwenye edit preference, alafu nenda timeline. So nataka tu customize time ya still images. Kwenye timeline hapa utakutana na hii still image default duration. Okay? Sasa hii still duration ndo inaeleza kwamba ni muda gani picha yako itakaa kwenye slideshow au kwenye hiyo video ambayo utaziweka hizo picha zako. Yeah. So kwa mfano labda kama unataka kuweka 10 second au 3 second, ni wewe sasa, itategemeana na wewe ambavyo unahitaji iwe. Yeah. So just mimi kwa muda huu nita press to okay kuiweka hizi hizi tu tano, lakini pia kuna hii audio transition default na video transition pia. Sasa kwenye transition tutaenda kujua hapo mbele transition zaidi zinafanya kazi gani. Yeah. Yeah, so press hapo okay. Yeah, sasa nitaenda kufungua hizi still images zangu. Nina picha zangu hapa kadhaa, kwa hiyo nitaziselect kama hivi. So una select ya kwanza, unashika shift, una select ya mwisho au unayetaka uishie kuselect, then tayari unaweza pia ukagusa hii alama kuzizoom ili uzielewe vizuri. Labda ukigusa shift key pia unaweza ukaziona kiukubwa kama hivi. Yeah. Ya, kwa hiyo tayari ya drag kwenye timeline yako kama hivi. Sasa utakuta zimejipanga kama hivi hizo still images zako zote. Labda tuongeze hapa urefu, gusa plus key, utaziona kiukubwa kama hivyo. Yeah. So hizi picha zangu zote manake zina ile 5 second timeline. Kama unavyoona mpaka 5 imeingia nyingine, 4 5 5 inaingia picha nyingine. Hizi zimefanana tu ya. Hii imefanana ya. Kwa hiyo ndo maana imeonekana ile ile ya. But kila picha manake inachukua sekundi 5 alafu ndo inaingia picha nyingine. Yeah. So hivyo ndo namna unaweza ukazipanga hizi still images zako kwenye timeline na ukatengeneza kind of kama slideshow au ukaziweka katikati ya video. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa transition kama nilivyokuambia. Sasa nataka tufanye kitu fulani ambacho ni kama default transition ambayo ipo tayari kwenye Adobe Premiere. Yeah. Sasa nitachoenda kufanya, nataka niende nikatengeneze sequence nyingine mpya. Yeah. Sasa mara nyingi tumetengeneza sequence kutoka kwenye from the scratch, lakini unaweza ukatengeneza sequence kutokea hapo, ukagusa sequence alafu utakuta hii tab hii window inatokea. Unaweza uka name hiyo jina ya sequence yako mpya, lakini kwa sasa hivi nitaziacha tu kama zilivyo hizi. Yeah, alafu nita press okay. Yeah. Kwa tayari hii ni new sequence imetokea ambayo imejiita sequence 2. Kwa kuna sequence hii hapa na sequence hiyo hapo.
Nakumbuka niliwahi kuzifundisha hizi hapa. Yeah. Sasa kwenye hii sequence yangu nataka tutumie hii alama ya automate to sequence. Okay? Kuna hii alama inaitwa automate to sequence. Yeah, sasa nataka nichukue hizi picha zangu. Okay, labda niondoe ile ambayo inafanana mpaka pale, then tumia control kuiondoa ambayo ile inafanana. Sasa drag hizi picha zako kwenye hii new sequence. Okay? So hizi ni sequences, I mean hizi ni still images zangu zote nitaziingiza, alafu nitagusa hii automate to sequence. Sasa ukigusa hii automate to sequence, kinachotokea maana yake inakwambia namna ambavyo unaweza ukapanga hiyo sequence yako, labda kwa order au sequentially. Okay? Lakini pia pana option nyingine, labda tu select tu, kuna hii option ya T sequence placement pamoja na method. Sasa tukaweka tu kawaida sequential, na option ya pili ni ya markers, na kwa sababu hatuna markers, kwa hiyo hatuwezi kutumia hiyo markers, hakuna markers tumeiweka. Kwa hiyo kama umetumia markers, unaweza ukaona alama hii pia inaweza ikatumika pia. Na method pana hii overwrite au insert. Lakini sasa kwa sababu hatuna kitu ambacho kipo kwenye sequence yetu, tunaweza tukaweka tu overwrite. Alafu hapa tutaweka use in and out range, then everything is okay. Hivi unaweza ukaziacha kama zilivyo. Transition, hizi ndio aina za transition tunaenda kuona. Alafu hapa pana audio pamoja na video transition. So baada ya hapo just press okay, utazikuta zile picha zako zimejipanga, lakini zimeongeza transition kama hii inavyoonekana. Ukizoom vizuri utaziona hizi sequence zako, I mean transition zimeongezeka. Sasa utaona sasa ukiplay ya kama hivyo, maanake kuna transition inatokea kwenye kila picha inayotokea ya nyuma na inayoenda ya mbele. Kwa hiyo hiyo effect inayotokea ndio tunaiita transition, na manake hiyo haujaomba chochote kuhusiana kwenye Adobe Premiere kwamba nataka transition hii. Ukitumia tu automate transition out, I mean automate to transition to sequence, itakuja moja kwa moja transition ambayo ni default ipo kwenye hii Adobe Premiere Pro yako. Yeah. Na utakutana na picha nyingine zimezidi kama hivi. Unaweza pia ukazizoom kama tulivyojifunza kwenye zoom. Ukidouble click mfano hii picha, unaweza ukazoom in au out, uka crop. Tumeshafundishana kwenye vipengele vya kucrop. Kama picha manake haijakaa sawa, unaweza ukaiweka. Kwa mfano tukiweka 10 feet hapa, labda nikitaka ni focus ile picha, ukidouble click hivyo, basi unaweza ukafanya kuedit kama hivi, labda kuedit pia na hii double click, then you drag kama hivi, una zoom na kuipanga vile ambavyo wewe utataka picha yako iwe. Yes, so tayari imekaa vizuri. Kwa hiyo umeshapata picha sasa, na kwamba unawezaje ukacheza na hizi still images, lakini pia unawezaje ukaweka hiyo automate to sequence kama default transition yako iliyopo ikatokea kwenye hizo picha zako. Yeah. Sasa kwenye transition pia zinaweza zikatumika ndani ya videos, zinaweza zikatumika ndani ya audios. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kujua kwamba transition zako unaweza ukazitumia wapi na wapi. Yeah. Sasa kwa mfano labda kama nataka ku adjust length ya clip zangu kama amini ya hiyo picha yangu, ninaweza pia ku adjust. Kwa kule tuliset to 5 second, unaweza ukabadilisha, lakini pia kama unataka picha mojawapo iwe ndefu zaidi, vyovyote vile unaweza uka squeeze kama hivi ambavyo tayari tumeshajifunza. Ukihold control key ukawa una squeeze kama hivi ya katikati, basi inakuwa kama inaisogeza tayari picha ya mbele yake na kuiongeza urefu au timeline ya hizo picha zako. Yeah. So You can do anything ambacho tumefundishana kwenye videos, unaweza pia uka apply kwenye still images. Yeah. Sasa tuende tukaangalie kipengele kingine kinachohusiana ndani zaidi kwenye transition. Transition tuliyoiona pale ni transition ya default ambayo ipo kwenye automate sequence pale, lakini sasa transition unaweza pia ukatumia yoyote ambayo ipo imeexist katika Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo tutacheza na hizo transition na tutaona baadhi ya transition ambazo tayari zipo katikati ya hii Adobe Premiere Pro, na tunaweza tutaziweka pia katika still images yetu, lakini pia tutaonesha namna ambavyo tunaweza tukaziweka pia kwenye video zetu. Yeah. Lakini kitu kingine muhimu ni kwamba transition inapatikana wapi? Manake ukigusa kwenye hii tab yako ya effect hapa juu utakuta kila kitu kimebadilika, kama ambavyo tulifundishana kwenye tutorial iliyopita kwamba ukigusa graphics kuna vitu vitakuja ambavyo pamoja na kuseti zile text na vitu kama hivyo. Basi pia utakapogusa hii effect ndo utakutana na hizo transition zako. Yeah. Sasa unaweza ukaona tuna preset, tuna alama hapa au vitu mbalimbali, audio effect au video effect. Expand hii sasa video transition, alafu tutaangalia nini ambacho tutakitumia hapa. Sasa labda tufungue hii page peel. Sasa kuna transition kadhaa hapo. Ukija kuchukua wipe utakuta kuna transition pia nyingine. Unaweza ukaenda hapa kwenye dissolve one utaona pia kuna hizi transitions. Sasa ukizoom vizuri hapa kwenye dissolve utakuta kuna hii na alama ya blue. Sasa hii inamaanisha ni default transition, ni transition ambayo tayari iko kama default, tayari ilishawekwa. Kwa hiyo nitakufundisha pia namna ya kuseti any transition iwe default kwenye Adobe Premiere yako. Yeah. Sasa ninataka labda niende kwenye wipe alafu nitumie transition labda bend wipe. Ya hapa nichukue hii con drag nije niweke hapa kuweka katikati ya hizi picha zangu mbili. Sasa una just click and drag alafu unaweka pale. Sasa ukizoom vizuri utaona kuna haka ka transition kamejiongeza hapo. Yeah. Sasa ukija just ongeza, gusa plus iongezeke ukubwa, alafu tunataka tu play sasa tuone, keep on eye kwenye hizi picha mbili ambazo zitakuwa inaonekana. Yap. Kwa hiyo umeiona hiyo transition ndo ambayo tunaizungumzia mpaka muda huu. Yeah. Unaweza ukadelete, just una select alafu you just delete. Kwa this transition unaweza ukaiweka popote kama tulivyosema. Tujaribu transition nyingine hii film dissolve, tuje tuiweke hapa pia. Spray, yeah, kama hivyo. Kwa na hiyo pia ni transition nyingine tumesema inaitwa film dissolve. Yeah. Sasa kwa tuna transition nyingi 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 sana ambazo unaweza ukazitumia. Yeah. Zipo nyingi mno kama hapa zinazoonekana. Lakini kitu kingine ni kwamba unaweza uka adjust the length of transition. Uki double click kwenye hii transition uta notice kuna hichi kiset transition duration kinakuja. Sasa nakumbuka mara ya kwanza nilikwambia kule tuliseti 5 second transition kule mara ya kwanza. Ina maana na hapa pia unaweza ukaseti wewe kwamba transition zako iwe na ngapi. Labda kwa mfano hii tuweke sekunde 2, ukipress okay utakuta imeongezeka kidogo, imefade zaidi kutoka kwenye picha moja kwenda picha nyingine kama hivi inavyoonekana. Yeah. So hii ni nzuri sana kuweka kama unaweka hizi picha ambazo tunasema kama slide show. Lakini kitu kingine pia kwenye transition unaweza ukaiongeza urefu kama hivi. You just trimming, nimeifundisha pia hii mara kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukaongeza ukubwa au ukaipunguza kama hivi. Yeah, simple. So that's the way you can ukacheza na hii transition na ukanani. Lakini sasa shida ni kwamba unaweza Kama una picha 100 au una picha 200, unawezaje kufanya hii transition yako labda kwa picha zote 200? In case kama hii unacheza na hizi slideshow. Sasa nitakufundisha namna ambavyo unaweza uka apply transition, ipunguze uzione hizi picha zote vizuri. Sasa labda nataka tutumie hii cross dissolve. Sasa hii ni kama default, kwa hiyo tutumie hii cross dissolve. Sasa ukitaka kuchange, uki right click popote kwenye hii unaweza ukaset hapo pameandikwa set selected as default transition. Kwa kwamba hii cross dissolve ilikuwa default kwa sababu ilifanywa hivyo. Ina maana na wewe yoyote kati ya hizi unaweza ukaset default yoyote ambayo utaona inafaa kwenye picha yako. Sasa ili uapply koti unatakiwa uselect hizi kitu chote, alafu unagusa Control D, I mean Shift D. Sasa ukigusa Shift D kama hivi utaona kuna hizi transition zimekuwa installed tayari kwenye kila picha yako ya kama hivi. Kwa transition ambayo imeingia hapa ni ile default transition uliyoiseti kwenye hiyo effect yako. Kwa mfano labda tuweke drip to white, alafu gusa tena Control D, select, gusa Control D, utakuta hiyo transition tena tayari imejiingiza kwenye hizi picha zako zote. Kwa kama una picha 100, una picha 200, you can just select all of them. You select any default transition unaitaka. If you have setted all the hiyo effect kuwa default transition, then you press Shift D. Ukipress Shift D, kila picha itaingiliwa na hiyo transition kwenye hii timeline yako. Yeah. So namna hivyo ambavyo unaweza ukacheza na hiyo transition zako. Sasa nataka turudi nyuma kwenye hii Project Explorer. Nakumbuka tulikuwa tuna sequence baadhi ambazo tulikuwa tumezitengeneza. Tuna sequence hapa. Sasa nataka tufungue sequence yetu hii tulifanyia mazoezi video iliyopita. Sasa nataka tu apply hizi transition kwenye hii sequence yetu. Nataka labda tuweke hapa kuwe na transition fulani kwenye hii video, kwenye hii sequence of videos. Yeah. Sasa ukigusa Shift D tayari moja kwa moja ile default transition ambayo ni film dissolve inakuwa tayari imeingia kwenye hizi video zako. Ukizoom vizuri utaona hizi transition zako zimekaa vizuri. Play tuangalie. Yeah. Just tuweke 50 kama hivyo, tuiangalie vizuri sasa transition yetu. Yeah, kama hivyo. So umeiona hiyo transition, yeah. So tuweke 25 alafu play, yep, kama hivyo. So unaweza ukaweka transition vyovyote vile ambavyo wewe utatamani. Unaweza ukasogeza transition yako hivi ikawa manake upande right side ikawa na effect zaidi kuliko left side. Whenever you can try to do, you just do and see kile ambacho kinatokea kwenye hii program panel yako. Yeah. So labda tunataka pia tuweke transition hapa, just select hizi mbili mpaka hapo, alafu drag hii film dissolve yako, utakuta transition ikaonekana pia, yep, kama hivyo. Yeah. So this is the way you can use transition in Adobe Premiere kwa kuingiza kwenye still image, kwenye videos, whether kwenye audio. So transition is the broader effect ambazo unaweza ukaziweka kwenye Adobe Premiere Pro yako. Lakini sasa kitu muhimu cha kujua ni kwamba hautakiwi kuweka kila sehemu. Kwa mfano kama kwenye sequence hii ya video, labda ukaweka kila sehemu hizi transition zako, itakuwa kama uchafu. Transition inafanya kazi kama moving, kwamba tuna move from this event to this event au from this scene to this scene. Kwa sio vizuri kuweka transition. Kwa mfano labda nikiweka hapa nikaweka kila clip, hapana. Na mara nyingine utakuta kuna hii error inatokea ambayo inaonyesha ni insufficient of transition. Kama kuna error inayotokea, ina maana Clip ambayo unakuwa umeingiza ya inayofuata au ya nyuma inakuwa manake ina urefu mfupi. Kwa hiyo transition inakupa kama alert kwamba video inayofuata ni ndogo au video iliyo ya nyuma ni ndogo zaidi. Yeah. So that's the way you can do with the transitions in a video, in a still images also. Yeah. Sasa labda tumalizie hii tutorial yetu kwenye transition. Labda tuongeze transition kwenye baadhi ya viclip hapa, tuangalie. Just ni vidogo ndo maana inakuja hiyo hela. Press shift D utaona inakuja hivyo. Let's just play and see. Angalie play. Yeah. Ona, tuangalie, yep, kama hivyo. Na hapo pia kuna slow motion hiyo tuliwekaga, yep, kama hivyo, yeah. So this is the transitions. Tumesema si vizuri sana ukaitumia in the whole sequence, otherwise labda kama unafanya kazi ya slideshow, yani manake ni picha zote unazislide, kwa hiyo inatakiwa ziwe na transition kila moja. Lakini otherwise kama you are working with the sequence, video editing, video production, things like that, hairecomendiwi sana ukatumia transition kwenye kila sehemu. Yeah. So labda tumalizie transition ya mwisho ambayo ni kama ya kumaliza. Ni zoom vizuri, alafu tu delete hizi transition zetu ambazo tuliziweka, na unavyo delete transition, to drag e deep to black. Yep. Just tuongeze kidogo urefu kama hivi. Au play, you can see, unaona kwa inakupeleka moja kwa moja kwenye black. Nilikuwa nasema unavyo delete hizi transition, angalia usidelete hizi clip. Kwa transition ni kasapati kamekaa juu ya hizi clips au sequence video zako. Yeah. So unaweza ukaadd audio transition. Audio transition zipo, labda kama ile sauti unaenda inapotelea, ndio zipo kwenye audio transitions, na tutaenda kuziangalia kwenye tutorial ambayo inafuata. Yeah, kwa hiyo mpaka hapa tunakuwa tumefika mwisho wa hii tutorial yetu, tutorial number 9. Yeah, na tumezungumzia still images pamoja na video katika kuziwekea transitions na effect. Just a simple and short recap kwamba you can edit, unaweza uka choose any default effect ya transition ambayo unaitaka. Yeah, lakini vile vile you can automate your slideshow by automate sequence ambayo tumejifundisha ipo hapo kwenye hii Explorer, file Explorer panel yako. So that's all about tutorial number 9. Keep watching the videos. Let's wait for the tutorial number 10. Thanks so much for watching. Tukutane wakati mwingine. Yeah.